Safari ya saa 3 kwa gari mjini Johannesburg, Afrika Kusini, na hatimaye nawasili katika shamba Senekal katika jimbo la Free State. Kitu cha kwanza kilichonivutia katika shamba hili si kuwa nimekiwaza. Dada mmoja kwenye trekta akizunguka nalo akiwa na dereva. Ni wa kisasa na mchangamfu. Miaka 5 iliyopita, Dimakatso ambaye sasa ana miaka 34 alitupilia mbali kazi iliyokuwa ikimlipa vyema katika sekta ya fedha mjini Johannesburg na kuwa mkulima.
I decided, I wanted to do something more meaningful with the potential that I had.
Unajua, niliamua nataka kufanya kitu cha maana zaidi kulingana na uwezo nilionao, na nilijua nikija kumsaidia baba yangu nitaweza kufanya mabadiliko, na ndiyo maana nikaamua kubadilisha fani.
And I knew that if I came to assist my father, I would be able to actually make a meaningful change. And that's why I decided to change.
Hatua hii haikuwa rahisi, lakini sasa anadhibiti zaidi ya eka 2,000 linalomilikiwa na baba yake. Katika bara la Afrika wanawake wanajulikana kulima mashamba, lakini wasichana wadogo ni wachache sana katika biashara ya ukulima. Yaonekana lakini kwamba mambo yanabadilika. Dimakatso anaona fahari kuwa sehemu ya mabadiliko haya. Yuko makini na anaamini jitihada zake shambani na ofisini sasa zinazaa matunda. Kumekuwa na mafanikio yanayoonekana.
Record keeping for me is number one, especially with
Kutunza taarifa kwangu ni muhimu, hasa mifugo. Mwanzo hatukujua namna ya kuwatunza, wanazungukia wapi.
we weren't sure how they what animals are doing what, where they are in the field, where are they going forward.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa muhimu kuhakikisha kila siku, kila hatua wanachukua naandika.
So for me, it was important to ensure that every single day, every activity that we do is recorded.
Lakini haikuwa rahisi. Ukame wa hivi karibuni Afrika Kusini umeathiri sana mashamba. Hawakuzalisha matufaa kwa sababu ya joto, hawakuweza kulima alizeti na mahindi kwa sababu hapakuwa na mvua. Hasara ilikuwa kubwa na ilibidi kupunguza baadhi ya wafanyakazi. Kama ilivyo kwa wakulima wengi duniani, Dimakatso ilibidi kupambana na changamoto kama kukosa fedha za kutosha na upatikanaji wa masoko na mambo mengine yanayohusu uzalishaji shambani. Lakini bado anasema
Farming is cool.
ukulima ni bomba, na ana ushauri kwa vijana wanaotaka kufanikiwa kwenye kilimo.
Working on your own is really tough.
Nilichoshuhudia kwa uzoefu wangu ni kwamba kufanya kilimo mwenyewe ni ngumu sana, na kama bado mkulima mdogo na unatafuta ufadhili na masoko, ndio ugumu unazidi.
And if you're very small and trying to access platforms such as funding and markets, it's even tougher. I recommend that you join organized agricultural associations or commodity associations so that you are able to get direction as to where do you go and how do you interact.
Kwa hiyo nashauri ujiunge na mashirika ya kilimo au bidhaa ili upate mwelekeo wa wapi unaelekea na unajihusisha vipi hasa katika sekta ya kilimo.
Dimakatso ni mmoja tu wa vijana wengi Afrika wanaogeukia kilimo badala ya ajira.